Mechi mbili Yanga wamepoteza mpaka hivi sasa, wameacha alama 6 zimeenda kwa wapinzani wao, wamesalia na michezo minne.
Minne.
Katika michezo hiyo minne wana mechi mbili na Mazembe, wana mchezo mmoja na Al Hilal na wana mchezo mmoja na MC Alger. Kwa mwenendo huu ambao Yanga wanakwenda nao, unaona kuna mchezo wote Yanga wanaweza kuvuna alama 3 ama kuokota sare? Kwa picha tu halisi, taki kuwa tabiri, lakini tunaangalia mwenendo jinsi timu wanavyokwenda nao.
Nilizungumza hapa na nitarudia tena kauli yangu. Na mimi naamini ipo siku tu watu wataelewa nini namaanisha.
Ndio.
Hichi kinachotokea Yanga walikiitaka wenyewe. Yaani hakuna mtu anaweza kumlaumu kwa sababu kama tulimfukuza Gamondi kwa sababu amepoteza mechi mbili na mambo hayaendi vizuri, tayari huyu ambaye tuko naye amesha lose game za kutosha zaidi ya Gamondi.
Tena hapo hapo ongezea tena Gamondi kwenye mechi za ligi ambao ligi tunasema ni marathon.
Yes, na ndio maana nakwambia kwa hichi ambacho wao waliamua kufanya ni sehemu ya mabadiliko ya benchi lao la ufundi, inabidi wakubaliane na hichi viongozi pamoja na mashabiki, hichi ambacho kinatokea. Yani wao wakubali kwa sababu walitaka kubadilisha picha ya timu yao kutoka kwa Miguel Gamondi na kuja kwa Ramovic. Kwa hiyo hichi ambacho kinatokea ni sehemu ya kujifunza ya Ramovic, namna ya kuishi na timu, namna ya kuwajua wachezaji. Umesikia hapa analalamika kwa kosa baadhi ya wachezaji wake ambao ni tegemezi. Ila mimi Hansi utanisaidia. Kuna mechi yote amecheza akiwa na Aucho.
Aucho Ramovic.
Yes.
Game na Hilal ya Aucho alikuwepo?
Hapana, alicheza Duke na Muda.
Sasa unammisije mtu ambaye hujawahi kumtumia?
Basi. Yeah.
Hujui anacheza vipi? Hujui ni kitu gani unachokitaji anaweza akakupa.
Yeah.
Kwa hiyo umeona kuna vitu vingi ambavyo kuna vitu ambavyo sidhani kama vilikuwa anatakiwa hata kuvizungumza, kwamba kuna kosa wachezaji ambao hujawahi hata kuwatumia kwenye kiwanja cha mazoezi, kuona ni kitu gani watakupa ambacho kinaweza kikakusaidia kwenye mechi.
Mzize pia hajawahi kumtumia. Lakini namuelewa kwamba pengine wangekuwepo wangeongeza kitu bora zaidi,
Wangefanya kile ambacho wanakihitaji. Unajua wanaweza wakawepo na wasifanye kile ambacho wewe unakitaka.
kwa sababu tunafahamu ubora wao, Mzize, Aucho, Jobu tunafahamu, na ndio maana hata Hans wakati anazungumza kwamba Yanga walicheza dhidi ya Mamelodi wakawakosa Pacome yao pamoja na
Na Aucho.
Ya, na Aucho.
Aucho.
Kwani kipindi
Pengine wangekuwepo tungezungumza mengine hii leo.
Lakini inawakosa hao wachezaji ni Yanga ambayo ili create nafasi, ili
sijakataa, ila
Sahihi, na kuelewa.
defend vizuri, walifunga na goli halali likakataliwa.
kitu ambacho mimi nataka kukizungumza, huyu ambaye ametoka kumzungumzia Hans Kennedy Musonda, kipindi cha kocha Nabi alikuwa anacheza kwa Gamondi, nafasi ikawa finyu, ila alikuwa ana perform nyuma.
Yeah. Kabisa.
Issue sio una perform kwa nani, kwenye kitu gani. Mimi ambacho ninakihitaji ukifanya unaweza kukitekeleza.
Yeah.
Kwa hiyo sidhani kama ilikuwa ni sehemu ya kumzungumzia Aucho ambaye hajapata nafasi ya kuishi naye hata kwenye kiwanja cha mazoezi.
Kamanda, juzi tulizungumza hapa na nakumbuka tulimfanyia mahojiano mkongwe wa Young Africans Kenny Mkapa. Alibainisha juu ya Chama na Aziz Ki na akasema kabisa yeye angetamani kuanza na Clatous Chota Chama. Niambie vitu gani ambavyo kwa Clatous Chota Chama alivyoingia kipindi cha pili kwako vilikuvutia sana na ulimweka katika daraja gani katika namna moja ama nyingine?
No, mimi sikuona kama kuna kitu kikubwa ambacho alifanya kilinivutia kwa sababu hakuwa kwenye mazingira sahihi ya yeye kuonyesha ubora wake. Unajua mechi na mazingira yake ambayo
Chama alipress juzi kamanda.
of course kwani huwa press, kuna sio kwamba press kabisa.
Ila juzi ile kwa nafasi aliyocheza ile ilikuwa inatakiwa uwe na mapafu kweli kweli, mpaka nikasema kwa nini Dube asiingie pale?
Kuna sasa
Afu Chama ukamweka wide.
hiyo hivyo vitu vyote ambavyo unavisema, as long as Sead Ramovic huu ndio msimu wake wa kwanza kufundisha kwenye michuano mikubwa kama hii, ataendelea na yeye kuvijifunza taratibu, sio vitu ambavyo atakwenda kuvionyesha tu kwenye mechi yake.
Yeah.
Maanake hii ndio mechi yake ya kwanza ya ugenini kwenye maisha yake katika michuano mikubwa barani Afrika. Sawa, kwa hiyo mimi sikutegemea kama kuna any tactical maneuver ya ya ajabu ambayo ningeiona, as long as ni mechi ambayo
Hapo unamaanisha nini kamanda? Kwa maana hana mbinu ambazo ni
yani mbinu anaweza kuwa nazo. Hakuna kocha ambaye hana mbinu, kwa sababu mbinu ni zile zile mkai.
Au umesema tactical maneuver.
Yani wewe kama kocha kuna kitu ambacho unaweza kukifanya kwa faida ya timu yako. Sasa hiki kitu lazima kiwe supported na mazingira sahihi. Sawa, kwa mfano unapomuona Nabi anakwenda kuiongoza Yanga kupata matokeo dhidi ya Club Africain, kuna mazingira ambayo yalisababisha akapata, yani haikutokea tu kwamba kwa sababu Yanga walikwenda kucheza, yako mazingira ambayo yalitokea kwenye mchezo ule ambao huyaoni kwenye mchezo mwingine. Sasa kama
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba Nabi yeye alikuwa na mbinu sahihi za namna ya kumkabili mpinzani wake.
kwa wakati sahihi pia
Ramovic yeye
ndo maana kwani Nabi si aliongoza Yanga wakiwa wanacheza na Rivers United
alifungwa na akapewa fursa, manake hawakumfukuza.
ya pili.
Kwa hiyo hiki kinachotokea kwa Ramovic
Yes, kwa hiyo sasa tofauti
Lakini tofauti Yanga ile ndo inajijenga na ndo alikuwa amesajili wachezaji 14, akina Mayele hawakuwepo na nini.
ilikuwa ni muda mrefu ndio.
Hii ni Yanga ambayo ni ready made, yani tayari imejengwa, yani ni timu umeikuta pale.
Lakini Hans, mbona kama una mashaka na Ramovic anaweza asifike kwenye sikukuu ya majivu?
Kama mwenendo ni huu, Bongo watu hawakuvumilia. Bongo watu kwa sababu aliyefukuzwa amepoteza mechi mbili, ameshinda mechi 22, akafukuzwa kwa kupoteza mechi mbili.
Na ana muda.
Na huyu kaanza na hizo mbili.
Tayari amepoteza mechi mbili na watu wafungwa wakiwa wanaona mwanga. Tactically kuna vitu inabidi avifanyie kazi. Mimi sisemi afukuzwe, lakini bado hajaonesha thamani, bado hajaonesha kitu ambacho wanayanga wengi wanatarajia kukiona.
Lakini kipindi cha kwanza juzi Yanga waliongeza kasi kidogo ukilinganisha na mechi waliocheza Dar es Salaam. Kuna namna ambavyo uliona Yanga ile ambayo tunafahamu wana press.
Mimi sikuiona kasi. Mimi sikuiona.
Ukuiona kabisa. Kwa hiyo mkali kwa hali ilivyo, kwa ukiwasikiliza wachambuzi hapa, Ramovic ana wakati mgumu.
Yeah. Kabisa. Na ndio maana kamanda alikuwa anaendelea kubainisha, na kamanda una matumaini naye Ramovic.
Ya mi kama ambavyo na matumaini na kocha mwingine yoyote akipewa muda atafanya vizuri.
Lakini yote kwa yote kwa namna
Kamanda wewe ni ndugu yangu bwana, nakukubali sana bwana.
kamanda hajawahi kuzungumzia makocha kwa ubaya, lakini ninachopenda ni kwamba wakati mwingine unazungumzia uhalisia
Hawezi kuzungumza.
Of course.
kwamba makocha pia wanahitaji muda, lakini hizi club za Simba na Yanga huwa muda ni kitu ambacho kwao ni changamoto kweli kweli.
Ya ndio somo ambalo inabidi tujifunze Mkai, kwa sababu ukiangalia mahali ambako tumetoka ni mbali. Na pia kitu ambacho huwa hatutaki kuambizana ukweli, ambacho ndio kinajenga hii tabia ya sisi kukosa uvumilivu, ni jinsi ambavyo hatutendei mpira haki kwa kuamini kwamba klabu zetu zinakaribia kutoa ubingwa wa Afrika.
Yeah.
Ukweli ni kwamba bado hatuko karibu.
Bas.
Sasa matokeo yake ni kwamba ikitokea kama hivi mtu amefungwa mechi mbili, tunakata tamaa kabisa, ambayo matokeo yake ni kwamba tunashindwa kuheshimu mchakato, tunashindwa kuelewa kwamba ni process ambayo lazima tuendeleze kujenga, kwa sababu leo hii kama anakuja mchezaji katika msimu wake wa kwanza umpi nafasi, manake wewe unajiamini kwamba wewe unaweza kushindana na Ahli kwa wakati husika, wewe unajiamini unaweza kushindana na Esperance kwa wakati husika, kitu ambacho sio kweli.
Yeah.
The way ambavyo Al Ahli wanaweza wakamdiscard mtu kama Jose Luis Miquissone baada ya msimu mmoja ni kwa sababu wao wana uwezo wa kurudi sokoni hapo hapo wakampata Wessam Abu Ali. Ni kwa sababu wanaweza wakaenda sokoni Europe wakamleta Anthony Modeste, wakamuona naye anasumbua, wakaachana naye, yani wameshafikia hiyo level. Lakini sisi lazima tujenge, na hata hao Ahli wenyewe watafanya hivyo kwa mchezaji mmoja au wawili. Lakini angalia uti wao wa mgongo, mwangalie El Shanawi yuko pale miaka mingapi, mwangalie Rami Rabia yuko pale miaka mingapi, mwangalie Ali Maluli yuko pale miaka mingapi. Uti wa mgongo uko pale pale, watamdiskadi mmoja kama Miquissone, sawa. Lakini angalia Percy Tau amekaa muda gani pale, tetesi zimekuwa nyingi kwamba Percy Tau anaondoka, anavunjiwa mkataba, yuko pale mpaka leo, sawa. Ahli pia Percy Tau anamwambia bwana, kama mnanivunjia mkataba nipeni hela yangu, yuko mpaka kesho pale. Anacheza mechi kibao, anaanza mechi kibao, kuna wakati anaanzia bench. Kwa hiyo the only way tunaweza kujenga ni tukubali nafasi yetu.
Katika mpira wa Afrika. Tukubali kwamba lazima tujenge huu hiki tunachojaribu kushindana nacho. Wamejaribu klabu kutoka West Africa, wamejaribu klabu kutoka Central Africa, klabu kutoka kusini mwa Afrika, wameshindwa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.